Nataka nimuongezee hapo hapo huyo huyo alokuambia huyo, na mimi aliniambia. Yaani nikwambie tu kitu kimoja, kaungua Lady na aka kaungua we kuma kumala mamako wewe. We mbwa we mwenyewe, kama kweli unajiamini mwanamke kweli, kanyaga Tanzania kuma wewe. Tukuonyeshe majenzi na ma-TFF sasa hivi tunaishi vipi kumamako. Yaani usitegemee unanitishia mimi. Unavyotaka nataka. Yaani unavyotaka nataka. Mimi si yani wewe mwenyewe ukija Tanzania vile vile hatukuachi salama kumamako. Mwambie huyo msenge wako Abduli mfilane vizuri na mpeane, yani akupe walinzi wa kutosha.
Kanyaga mamae mbwa.
Akupe walinzi wa kutosha kumamako. Na ukienda kule tena kama wewe mwanamke kweli, jiachie, jiparague barabara nzima afu uone kumamako kama tutakuacha salama. Kaungua Lady Na, mfikishieni salamu huyu kuma. Acha kumtishia mtu kumamako. Wewe unitishii mimi, sikuogopi na sitokuja kukuogopa. Mbwa wewe. Na wala huyo Samia wenu simuogopi kumamako. Tuachieni Samia wetu, ni Samia wenu nyinyi, sio Samia wetu sisi. Sisi hatumtaki huyo mbwa wewe. Tena koma kunitishia tishia mimi msenge ni nivyo, unajua mimi natishika mimi. Kama nimeweza kumtukana huyo rais wa nchi Samia, aloji rais haramu alojipa mamlaka ya kishenzi, ndio mimi nikuogope wewe kuma wewe mnukamavi wewe mbwa wewe. Kaoshe mkundu wako na kuma lako Lady Na. Mimi sikuogopi mbwa wewe. Tafuta wa kumtisha. Tena nakurudilia tena, tafuta wa kumtisha kuma wewe. Wewe mwenyewe mbona ukanyagi Tanzania mbwa wewe? Wewe mbona ukanyagi Tanzania? Mshenzi nini? Wewe mwenyewe unaogopa hapo ulipo kumamako. Nenda Tanzania tukuonyeshe TFF kuma la mamako Lady Na popote ulipo msenge. Tena koma kunikomesha kama mtoto wako eti fumba mdomo, unanifumbisha mimi mdomo kumamako wewe, umenizaa wewe. Fumbisha mdomo kizazi chako, usinifumbishe mdomo mimi mbwa.
Sasa kujipitisha huku wewe mwenyewe wewe ni CCM unajipitisha huku.
Mimi nitaongea ninavyotaka. Mimi nitaongea ninavyotaka.
Anuza, muachie maiki Trump tumjue.
Wewe tuliza mkundu huko huko, usitusumbue akili zetu
Muachie maiki Trump atusalimie
Yaani
Sisi wenyewe
tujue ni nani.
usitusumbue.
Washa maiki tupunguza jazba.
pumbavu wewe. Mbwa wewe.
Yaani msitupangie cha kufanya.
Muachie maiki Trump. Trump, washa maiki tusalimie.
Ledina, usinipangie cha kufanya Ledina. Naomba wambea mumpelekee huu ujumbe.
Trump, washa maiki.
Ledina nakutaja tena mara tatu mara nne, kuma wewe kuma la mamako. Usinipangie cha kufanya wewe kuma. Kwanza la kunifanya huna kuma la mamako. Ulishasema sijui oh nitadili na familia yako, nitadili sijui na nini na picha zako. Nilishakuruhusu weka picha zangu kuma mamako. Picha kitu gani mbwa wewe? Picha niliziposti mwenyewe. Picha niliziposti mwenyewe kwa mapenzi yangu mimi, hukuniambia wewe kuma kwamba niposti picha. Na nikizitoa nimezitoa mimi kwa matakwa yangu mimi kumala mamako Ledina wewe. Mbwa mkubwa wewe. Kanyaga Tanzania kama wewe mwanamke kweli. Wewe si una ulinzi wa Abduli huyo msenge wako? Kanyaga Tanzania kuma wewe kama wewe mwanamke kweli. Mamako Ledina popote ulipo. Eti oh, Saudia siku hizi anajifanya anaongea, ndio naongea tena, nitaendelea kuongea na huwezi kunistopisha kuma la mamako. Nitaongea sitoacha, mbwa muuaji mkubwa wewe. Unachochea chomea watu, mnapewa hela, mnauisha Watanzania wenzenu mbwa nyinyi mlokuwa mmejaa na roho mbaya. Yaani unajali ugali wako wewe. Kuma la mamako Ledina, mwingine aendelee.
Nilikuwa nasema huyo Trump atusalimie. Trump tusalimie mgeni, alafu hiyo jina yako ni Trump kweli au ni nani? Washa maiki. Sio tukawa tunaripotiwa hapa, si hatujui. Washa maiki Trump. Mbona huku chini una comment?
Okay.
Washa maiki. Mambo.
Cecilia. Safi sana, ni Trump bana.
Kwa sababu tusije tukawa tuko hapa kumbe mtu anaturipoti hapa.
Ni Trump, ni Trump kwa kweli mimi nimehuzunika kwa kweli. Jamani, ni hivi. Na niwaambie tu hapa. Hawajinga huyu kwanza uboke huyu. Uboke, Boke mimi alianza kunifika karibu sana, kunifanya urafiki. Na ni juzi. Juzi tu hapa. Yaani akaanza kutafuta njia ya kutaka kufahamu mimi nilipo. Wewe njoo Tanzania Trump, nikupeleke Dodoma, njoo nikupeleke Dodoma, tuna sherehe kule Dodoma bungeni. Mimi pale najulikana, Samia ananifahamu, Samia ananitambua vizuri sana. Njoo toka huku ulipo, utafutiwa makosa yote, utabaki salama kwenye nchi yako, ni kijana wetu, mtoto wa nyumbani. Nishafanya upelelezi, nimejua ni mtoto wewe kwenu ni wapi, nishajua, rudi nyumbani. Rudi nyumbani nitafanya. Hakuna nieleze, mimi nikawa nashindwa. Leo Boke anakuwaje mzuri mzuri hivi kiasi hiki? Kumbe lengo lake kubwa ni kuwadaka na kuwateka wanaharakati. Chungeni urafiki mnatengenezaga, urafiki mnatengenezaga huu. Tuwe makini. Venye dada Cecilia anasema kwamba hizi harakati hazina rafiki, hazina adui. Tuweni makini.
Yaani hapa tu mtu anakamatwa, dada yetu hapa amekamatwa. Kwanza alikuwa ameshajiondoa kwa harakati, amekamatwa. Nashukuru Mungu dada Milika alikuwepo nadhani. Huyu dada huyu Mboke kwa ananitafuta kabisa na anaelezea upumbavu. We njoo, wakiona kina wanu njoo, we rudi Tanzania mimi tena utajulikana huko njoo, we njoo. We njoo. Njoo, acha hizo harakati, utapoteza familia bure. Kama kunifariji, kama kufanya nini, kumbe lengo lake kubwa ni kuwatafuta wanaharakati wakamata wateke. Sasa mimi nauliza swali sasa, hebu swali moja hapo naulizana. Sasa haijachukua siku mbili, huyo dada ndio ameondoka. Ndio dada ndio ameondoka hapo kabisa. Afrikani ndivyo hivyo, Afrikana ametekwa na hiyo mipango yote ni Boke. Mimi sio tunamhukumu Boke, lakini kulingana na maneno alikuwa ananiambia, ninajaribu kushikanisha, najaribu kuunganisha mambo alikuwa ananielezea na haya. Jamani, jamani, hakuna aliye salama. Mimi jamani nilikuwa nadhani pale nimepanda mimi Mungu wangu, yani sasa hivi hapo tutatafuta, yani tuwe makini. Haya majinga ameamua, yani alipo hela, yani alipo anakuja na huyo Boke tumtafute. Huyo Boke ni Mkuria, tujue ukoo wake ni gani, mtoto babake nani, mlango wake ni upi wa Kikuria, tujue. Haiwezekani huyu mwanamke tu kuwakamata watu na wateka watu kijinga kijinga afu tumnyamazie. Haiwezekani. Haiwezekani. Nawaambieni. Nawaambieni tumpazie sauti ya dada Afrikana, tumpazie sauti wa dada. Hii ni mara ya pili sana kamatwa. Hii ni mara ya pili. Sasa alipopelekwa hapajulikani. Sijui kama anafanyiwa nini, sio anateswa. Jamani, tupaze sauti. Tupaze sauti. Posti, posti, posti. Hata mimi nimepost kwenye akaunti yangu sasa. Tuposti. Aachiliwe. Watanzania tuache ubinafsi, tuache unafiki. Inaumiza sana, hasa unapewa 10,000 10,000 unaenda kumchomea mtu. Watu mnaaminiana, unakuta umemwamini mtu kama mkombo hivi ama fulani, afu wewe kumbe una mpango mwingine. Afu mimi niwaambie jambo moja nikimaliza. Hizi harakati tena tulichokosea zaidi. Wana majitu yametoka si wapi? Wengine wanajeshi, wengine si nani, wanakuja kuingia kwenye harakati zetu kwamba nini mwanajeshi akawa mzalendo? Lini polisi akawa mzalendo? Tunayo humo ndani.
Kwamba lini mwanajeshi akawa mzalendo?
Tunayo humo ndani.
Lini polisi
Mtu ni mwanajeshi. Amefanya nini?
Naye ana ushahidi yule kaka ndo ambaye amejua alikamatwa saa ngapi. Mpandishe please.
Nani tena?
Yule kaka ulimshusha sasa hivi.
Huyu kaka huyo ni kaka yake. Huyo ni kaka yake huyo.
Naomba urudi tena we kaka ambao ulikuwa hapa.
Mrudisho.
Kuna kaka ambaye alisema tumpe dakika kadhaa ambaye alikuwa na Afrikana, anajua details za Afrikana.
Huyo ni mdogo.
Jamani, Naombeni apande huyu kaka jamani.
Naomba umrudishe. Naipenda Tanzania, rudi hapa juu. Naipenda Tanzania, naomba urudi hapa juu. Maana ulisema upewe dakika 5 utakuja kuongea kila kitu. Naomba urudi hapa juu kakaangu.
Se.
Kuna ujumbe jamani, kuna voice nyingine ambayo alikuwa nayo WhatsApp Afrikana, nimetumiwa hapa na ndugu yake, so tutaiplay pia. Huo ni ushahidi mwingine tena. Nadhani mtu ambaye alikuwa anataka kupatwa janga alijihami kabisa, kwao alijipanga kabisa, akasambaza hivyo vitu kwa ndugu zake.
Ngoja ni play, ngoja ni play.
Nadhani ataiplay post, lakini kabla ya hapo naomba huyu kaka apande.
Ngojeni ni play hapa hapa. Ngojeni ni play. Oye, ngoja huyo kaka akiwa anapanda, hajaomba request. Mpandisheni moderators. Naomba ni tuisikilize tu.
Ameomba request.
Yeah.
Yaani tutajua mbivu na
Haya.
Kuwauliza hivyo kwamba jamani, mimi nimewahi
mbichi.
Tusikilizeni dakika moja.
kumtukana huyu binti sehemu.
Dakika moja.
Ndio maana nimeanza kuwauliza hivyo kwamba jamani, mimi nimewahi kumtukana huyu binti sehemu au kumsema vibaya.
Dakika moja jamani. Tuko sawa eh? Ni play.
Wewe ni kiazi.
Sikiliza.
Wewe ni mpuuzi. Mimi na wewe hatujagombana. Mimi na wewe hatujawahi kutupiana maneno yote. Kwa nini uende kwenye live ukapanda live uanze kunitukana mimi? Kwa nini? Nimekosea nini? Hata kama watu walikuwa wamekuja kukusumbua, sijui kukuuliza, sijui kukutukana kuhusu mimi. Ulikuwa na sababu gani ya kupanda live na kunisema mimi, kunitukana bila kunifuata mimi? Ndio nakutafuta mazako ya mazangu, mpumbavu.
Niliwahi kupanda kwenye, mmesikia au nirudie tena Sulemani?
Imesikika, inatosha. Sasa sikiliza. Hapa issue ni moja.
Imesikika?
We nenda kamkatia Rabia aitwe polisi. Alafu hii jambo tuonyeshe limekuathiri sana saikolojia. Huyu kamchukulia Rabia polisi.
Hapo linasikiliza liko hapa limbuzi hili limbwa.
Si una namba yake ya simu?
Ndio maana nimeanza kwanza kwa kuuliza, mimi nimewahi kupanda Sule.
Mpumbavu.
Eh.
Kamtukana.
Ah, huyu aje hapa kuomba msamaha, aje apande kwenye live aombe msamaha.
Huyu dem,
Eh.
basi yani huyu dem kinachompa shida Afrikana, mimi nilichokiona kama ambavyo nilisema majuzi ni kwamba ni ile tu ile sijui niseme ni nyota ya Boke, yani anajaribu kugombana sana na ule mwanga ambao Boke ako nao, ambao hiyo issue ilianzia huko walikokuwa wamefungwa, wametoka sasa hivi. Boke umeona walivyotoka eh? Boke alivyosema kwamba mimi sitaki siasa, sio kwamba naye nanili alikuwa hana msimamo kama Boke, alikuwa na msimamo wa Boke, Lakini alivyoona kwamba watu wengi wanaharakati wamemzonga sana Boke, kwa sababu unajua mtu ukiwa una chuki na mtu fulani, ukakuta kuna watu fulani tena na wenyewe wanamzonga yule mtu fulani, unakuwa unajisikia amani. So ni automatically na yeye sasa akawa anahisi kwamba kwa sababu huku nanili huku Boke yani like ameacha harakati, wanaharakati wengi wamemchukia, lakini anaendelea kung'aa. At least sasa na mimi naweza nikaenda sasa upande wa pili huku, umeelewa eh? Nikawa kama ni asimu wa Boke nikang'aa. Mwisho wa siku ameenda kule, ameendelea kuwa muhaini, alafu hamna mtu anayemrecognize. Yaani yupo pale hamna mtu anayemrecognize. Mwisho wa siku sasa anajikuta ameshaingia tena kwenye uhaini. Umeelewa? Ameshaingia kwenye uhaini, Boke ndio huyo anazidi kung'aa, roho inamuuma. Umeelewa? Wanaenda msituni hao. Kila siku wanaenda huko msituni kwenda kujifunza kwa ajili mafunzo ya kumtoa Samia. It's well and good. Sema sasa shida ni kwamba yes. Shida sasa ni kwamba kinachokuja kuleta shida ni kwamba hawa watoto wakishajua wakijifunza funza wakashika hivi kristo hivi vya siku mbili na tatu, wakajua jinsi gani ya kutrigger the bullet kupiga, wanahisi kwamba yani like wanaweza kumtishia mtu yoyote, do you understand? Sasa unaelewa? Yani wanahisi hivyo kwamba yani akishajifunza tu kuna nili kutumia ile nanili hivi vitu vidogo vidogo, wanahisi kwamba yani wanajihisi kwamba wamekuwa ma giant, yani like no one can touch them, no one can, yani ndo anakuja analeta hata nanili, analeta nini, analeta eti anajifanya oh,
Watakuja kukutana na mtu ala revolver kabisa.
Atashangaa. Lakini Boke, mimi ninachokushauri ni kwamba unasikia Boke? Ninachokushauri ni kwamba hawa watu kiukweli ni kwamba hata wewe Sule unajua hawa watu, huyu nanili amerudi kwenye uhaini. It means na yeye ni watu wa chinja chinja, umeelewa?
Of course, alisema kabisa
Ni watu wa chinja Wao hutakiwi. Yes, ni watu wa chinja chinja. Unajua TFF wanachokifanya, unajua nani wanaharakati wanachokifanya, wanachinja watu.
Ndio maana nimeanza kuwauliza hivyo kwamba jamani, mimi nimewahi kumtukana huyu binti sehemu au kumsema vibaya?
Wewe ni kiazi.
Sikiliza.
Wewe ni mpuuzi.
Nimerudia ili tuelewe.
Mimi na yeye hatujagombana. Mimi na yeye hatujawahi kutupiana maneno yote. Kwa nini?
Shit. Why? Jamani, nimeamua kurudia ili tuelewane.
Kwa hiyo kuitwa kiazi ndo kutishiwa maisha, kuitwa kiazi, kuitwa mpuzi ndo kutishia maisha.
Nadhani tutakuwa tumeisikia au nirudie tena?
Ona kesi ilivyo serious. Huyo ni ndugu yake Afrikana kanitumia na niko nayo kwa Instagram kama ameniambia kwamba njoo mara moja ushahidi mwingine.
Hebu tumsikilize kaka nani, kaka Naipenda. Kaka Naipenda, karibu, tumpe muda maana alisema apewe dakika 5. Karibu kaka.
Okay, asante guys. Mimi nipende kushukuru kwanza wote hapa, yuko hapa Tram, maana nimemcheki DM kule nikamtumia, maana alikuwa hajui kitu chochote kwanza kinachoendelea. Ila ukweli ni kwamba jana tarehe 8 mwezi wa 4 jioni, Paulina kuna watu walimfuata. Wapi? Dodoma, nyumbani. Wakamchukua, wa kwanza walianza kumnyang'anya, walimnyang'anya simu. Wakamwambia toa password, akagoma kutoa. Umeona, alivyogoma kutoa password wakamchukua. Sasa ndugu zake walivyouliza mnampeleka wapi? Wakasema mtakuja kituoni. Kituo gani? Central. Central ya Dodoma. Gari iliyomchukua Paulina ilikuwa ni Toyota Cruiser, plate number T 696 BSL. Unaona? Ndugu zake walivyoenda pale kituoni kufuatilia taarifa za mwanao yuko wapi, wakapewa taarifa kwamba huyu hajafika hapa. Mimi kusema kweli taarifa imeniumiza kwa sababu gani? Paulina ni kama mimi, na mimi Paulina ndo kanileta hadi huku kuwafahamu hawa akina Monalavu, akina Tram, watu baadhi baadhi hapa mimi nimefahamu kupitia Paulina. Paulina ni ndugu yangu kivipi? Mimi Paulina nilikuwa naye kwenye kesi moja. Nilikuwa na Paulina kwenye kesi moja. Mimi ndo nilikuwa kiongozi katika upande wa wanaume. Mimi tarehe 7 walikuja kunifuatilia. Ilikuja gari nyumbani kwangu, mtaani kwangu mimi. Ilikuwa Cruiser, ilikuwa na watu 7. Wakaja wakadai kwamba mimi ni mfanyakazi mwenzao. Wengine wakaruka, wawili wakaruka ukuta, wakaingia ndani, mmoja akazunguka upande wa dirishani na wengine waliobaki wakawa wamesimama kwenye gari ambalo wamekuja nalo. Nilipopokea ile taarifa, mimi ilibidi niondoke. Kwanza niliishia njiani, nilikaa nakumbuka njiani mpaka saa 7 usiku. Kitu ambacho nilifanya siku hiyo nakumbuka, nilifika nyumbani, niliingia mida ya saa 8, nikachukua kitu kinaitwa pasipoti na baadhi ya nguo.
Nikatoka pale nikaanza kuwatafuta hawa, nikamtafuta Paulina, nikamtumia meseji, nikamwambia hapa nimetoka kuonana na mtu fulani fulani. Kabla ya hapo nimetoka mimi Arusha, kuna watu fulani fulani wamekuja, walikuja kunifuata na walianza kunilazimisha tuonane nao. Wawili wao wakiwa ni wafanyakazi wenzangu mimi na wengine wakiwa ni maskari, na sikujua namba yangu wameitoa wapi. Nadhani wote hapa tuko tunasikilizana.
Sikia, tunakusikia asante.
Mimi siku hiyo nakumbuka mimi ni mtu wa kwanza kwanza kugoma kwenda kwanza kwamba sitaweza kwenda kuripoti kituo cha polisi Oysterbay. Yaani nikataa nikamwambia mimi siwezi nikaja kuripoti hata siku na moja, kwa sababu mimi mahakama ikusema kwamba tulipoti, hizo taarifa ni za kwao wao. Basi nikawatafuta wanaharakati wengine nikawaambia kuna moja mbili tatu. Nikawa natuma message, nikatuma message. Mimi hadi sasa hivi mimi na familia yangu hata hawajui kwanza wapi nilipo. Na hii issue ya Paulina mimi nimekuja kuijua kwamba wanamfuatilia. Nilishai kumtumia message WhatsApp. Nikaambia mbona Sumai kakufollow, na Sumai kafollow wanaharakati wote ambao ameshapewa risiti ya kwamba anawafuatilia kwenye peji yake ya Instagram. Nilimtafuta nikamtumia. Na siku hiyo kuna baadhi ya watu walikuwa wanafuatilia sana peji. Yaani mimi naweza kudukua hata peji yako hapa, lakini nikamwambia mbona inakuwa hivi? Akaniambia ise, na baadhi ya watu niliwatumia wengi tu ambao ni wanaharakati, nikamwambia kweni makini. Bado Tanzania sasa hivi haiko salama. Issue mia dada Paulina imeniumiza sana. Asubuhi baada tena ya kupokea details zake zingine, nilibidi nipige simu. Nilipiga simu kumpigia yeye kutumia namba tofauti kabisa na ya nchi tofauti. Nikampigia simu ikawa inaita, lakini simu yake nyingine ikawa haiti. Baada ya kupiga ile simu zaidi ya mara tatu, nikawarudia wenzangu wengine ambao tulikuwa nao kwenye kesi, nikawaambia guys, mbona namba ya da Paulina inaita? Baada kama ya nusu saa kupita, ile namba tena ikawa
Inaita.
Unaona?
Hey, slow down.
Namba yake ikawa haipatikani.
Making noise. I'm recording.
Sasa about nilikuwa kwenye meeting, mimi nimekaa meeting
Too much.
kama nilivyowaambia, nilikuwa kwenye meeting. Nilivyokuwa kwenye meeting, yani mimi hadi ile roho, yani nimeshindwa hata kuendelea na kikao, yani nimekaa na huzunika, machozi yananitoka. Machozi yananitoka. Natamani hata nipande pale jukwani japo niongelee ili swala, lakini nashindwa. Nashindwaje? Kitu ambacho tunakiongelea ni tofauti na issue ambayo ipo hapo. Jana mimi nikiwa kwenye kikao, kuna kiongozi wa serikali mwakilishi wa huyo anayejiita rais, huyo malaya kuma huyo mmoja, ambaye alivyoniona, maana nilikuwa nimevaa black dress yangu ya bendera ya Tanzania, niko na passport afu niko kwenye mkutano, akanitumia watu kwamba naombeni baadaye baada ya kikao niongee na yule kijana. Lakini mi baada ya hapo sikutaka maongezi yao yoyote yale, nilitoka nikaondoka, na niliondoka na hakuna mtu yote alijua nimeelekea wapi. Iko hivi, Boke huyo, Boke huyo anajiita mara sijui Boke sijui CEO, ni mtu ambayo hata tulivyokuwa naye Oysterbay ni watu, yani ni mtu ambao watu walikuwa mkubali. Bao tunajua ni mtu ambao tulikuwa tunamuonea huruma, na pia kwa matatizo kama yale ilifikia hatua hadi watu tukamkataa. Mimi sikupata kujua akaunti yake ni ipi kwa kipindi kile, maana mimi nilivyotoka kule afu nilivyokuwa na matatizo yangu sikutaka yani kufuatilia kila mtu. Kwa hiyo nikapata namba za watu wachache. Boke mimi nimemtafuta baada ya kukuta amebadilisha peji ya akaunti yake ile ambayo nilikuwa naijua mimi, amebadilisha. Nimemtafuta. Nimemtafuta nikamtumia meseji. Hiyo meseji ameisoma. Kaisoma lakini hajanijibu. Lakini mimi siwafichi. Wallahi, wallahi mimi na hapa. Umemgusa, yani umemgusa Paulina. Aisee umenigusa mimi. Mimi nasema ukweli. Yaani umemgusa Paulina, umenigusa na mimi. Siwezi nikakubaliana na hichi kitu. Mimi naumia, yani mimi naumia. Unajua mimi naumia, yule ni dada yangu mimi. Yaani mimi kuna watu ambao ukiwagusa isee unaniumiza sana. Yaani unaniumiza sana nafsi yangu.
Pole pole ndugu yangu, yani tuna feel hiyo maumivu yako, sio siri. Yani tuna feel.
Mimi walinikamata simu yangu bati haikuchukuliwa pale kwa maana mazingira, lakini walichukua maskari. Lakini sasa hivi kuna watu baadhi ni yaani kama nikusema kuwapoteza, tungekuwa tushawapoteza watu wengi sana.
Zimeni mic jamani, da.
Nimetoka
Jamani yangu.
kumtumia mwanaharakati mmoja sasa hivi hivi message.
King utashushwa, mute mic King, shusha nani?
Nimetoka kumtumia
Mute mic please.
Network yangu ni mute, ni mute,
mmoja sasa hivi message. Yaani sasa hivi hivi message. Nimemwelekeza kwamba dada yangu mimi
ni mute mimi.
King, unaweza kumute tafadhali, mshusheni.
ikachukuliwa. Yaani nimetoka kumwelekeza dada yangu mimi ikachukuliwa katika mazingira ambayo hayaeleweki. Nimetoka kuongea naye Nadia amenitumia voice muda sio mrefu hapa, hata nimeshindwa kuifungua kwa sababu naongea hapa. Lakini in short ni kwamba mimi kwa hili sitalinyamazia, sitawahi kulinyamazia hata siku na moja. Sitawahi. Yaani sitawahi kulinyamazia hata siku na moja. Boke, sijui Boke anaitwa Susan. Anaitwa Suzy. Ni Mkuria lakini
Anaitwa Susan Mkami.
anaitwa Suzy. Yeah. Mimi nasema awe hapa sio hapa, taarifa zimfikie. Sio kwamba namtisha, taarifa zimfikie. Wallahi na hapa mimi wallahi. Labda sio mimi. Yaani labda sio mimi. I say labda sio mimi. Mimi nasema kweli labda sio mimi. Yaani naumia sana, yaani naumia. Naumia. Unajua mtu ambao alikuwa amejitoa katika kitu kwamba mimi nitaongelea wanaharakati kwa njia fulani, alafu dakika ya mwisho wewe ndio unaopanga kuja kummaliza. Yaani kwa yale mateso ambayo sisi tumepitia, afu tena bado kuna mtu anamrudisha mtu kule. Eh? In short, yaani kuna mtu bado anamrudisha kule. Mimi nilichukuliwa hapo na kikundi cha mafele. Mimi nishie kuchukuliwa hapo Stabia na kikundi cha mafele wakanipeleka posta. Eh? Wanaenda tu kunichukua mahojiano. Eh? Wanaenda kunichukua mahojiano, alafu dakika ya mwisho mafele ananiambia dogo, tutaonana tena. Kwa ile tutaonana ndo akawa ananitishia mimi. Ananitishia mimi na kweli ile tutaonana alifanyia kazi. Kwa sababu gani? Aliwatuma watu walikuja kwangu, alishawatuma watu. Yaani baada ya kutoka mimi nimefuatiliwa zaidi ya mara 4. Ni hivyo ama tena kwenda nchi fulani tena akatuma watu. Sasa kama hao hiyo issue kwamba anasema kwamba ni magaidi sijui nini, basi anze na sisi. Yaani kwanza anze na mimi. Mimi siwafichi, anze na mimi. Maana mimi siwezi mimi kwanza kitu ambacho sijui waga ni kuficha sura. Maana wananijua, anze na mimi. Lakini mimi kusema kweli hilo group lote hilo la kina Boke, I say, yani kama mko hapa najua mpo. Tusije yani tusionane. Yani tusionane, tusije tukaonana wabaya. Wallahi na hapa hivi.
Mesa sana.
Naomba nipe dakika moja niongee.
Kunywa maji kakaangu Trump, karibu.
Kwanza kabisa, wanaharakati wote ambao tupo hapa, naomba tujue wale ambao kama ni Mkuria, maana tumesikia Boke ni Mkuria. Hii familia Susan Mukami. Hiyo Susan Mukami ni jina za ukoo za Kikuria, mirango mirango. Hiyo Mukami, maana kama ukija kwa ukoo wetu na jina langu la ukoo ambao unajua huyu ni mtu wa fulani sehemu fulani. Sasa nataka tujue Susan Mukami, Mukami hiyo Mukami. Tujue hiyo Mukami yote mpaka tuifuatilie Mukami yote. Maana hiyo ndio itakuwa kina Boke hiyo. Hiyo Mukami yote. Cha kwanza tunataka tujue Boke mko mara sehemu gani? Musoma, Tarime au Bunda? Mali mwanamke ili sichana lijinga lijinga haliwezi, tuna mali tunaweza liguza. Yaani tunataka tuanze kuwanyosha. Yaani tusiongee tu kwa maneno hapa. Yaani lazima Boke afuatilie.
Hana wazazi yule, ana shangazi yake na shangazi yake yuko da papa.
Unalimu au sio mfano sasa mbona na yani mbono yani Boke anafaa kufanyiwa jambo huyu Boke. Kwa sababu ai Mura pole sana bana, umeniliza sana bana. Pole Mura, umeniliza sana bana. Lijinga ni wewe nitongoza tongoze lili Boke li sura mbaya tu, sura ya ajabu ajabu. Ndio maana nakunywa pombe naenda kukojoa, linakojoa linaenda kunywa likiwa linaongea ongea tu limeelewa tu kama lina homa kama lina homa.
Linaongea kama vile limemeza kipisi cha mboo, mshenzi mkubwa. Boke ulipotokomea uko huko. Yaani jifiche tena ujifiche kweli kweli, mara ya mbovu wewe. Tunakula na wewe sahani moja, mbwa wahi.
Huyu shetani toeni location yake tu, toeni location
Tunaendelea kupokea detail, tunaendelea kupokea detail,
Kijana anasema yuko
yake tu.
tunaendelea kupokea ushahidi wapendwa, tunaendelea kupokea ushahidi.
Sinza, sijui alikuwa anazungumza, sijui alikuwa anaomba hela ya vocha juzi usiku, akawa anasema kama mtu anakaa hapa maeneo ya Sinza atajua kama umeme umekatika.
Change kabisa.
Kwa hiyo alikuwa anaomba hela ya vocha, kwa hiyo yuko Sinza mwana kumala mamake kuma mbwa mmoja.
Sijui kaka Ruge tunaweza tukampateje, anajua Boke alipo, yupo Dodoma sasa hivi. Kwa Dar es Salaam anakaa Tabata.
Naambia yupo Dodoma, amepewa sehemu.
Dada wanu.
Kwa sasa hivi yupo Dodoma.
Dada wanu alikuwa ananiambia niende Dodoma. Alikuwa ananiambia niende Dodoma ataniunganisha kwa niweze kufutua vesi vyangu.
Yaani sio kwamba anaishi Dodoma, anaishi Dar es Salaam Tabata.
Kumbe
Lakini kule Dodoma anaendaga tu kwa kazi zake hizo anazozifanyaga mwenyewe. Kwa hiyo anaendaga tu kule kwa masponsa wake.
Toeni location, wanaume wamtembelee, toeni location hata hapo nyumba anaoishi ikachomwe usiku, hata leo tu ikachomwe, taarifa zitamfikia Dodoma.
Jay anasema na namba yake. Kaka Jay amesema na namba yake hapa.
Tena namba yake.
Kaka Jay unaweza ukatupa namba.
Kaka jana namba yake basi. Tupe namba yake. Mimi nipe namba. Nipe namba kaka J. Nipe namba. Nipe namba.
Namba anaweza akatupa, namba anaweza akatupa
Nipe namba.
Haiwezekani leo Afrikana alale gerezani, alale kwenye ukuta wa nondo, wakati mtuhumiwa tunaye.
akaweka namba nyingine. Muhimu location. Yaani namba hapa kwa jinsi tayari kashasikia hivi, matako yanamcheza huko, lazima atatupa namba. Muhimu location kumamae.
Namba yake yani anakoishi pakachomwe, hiyo nyumba ikachomwe, ivamiwe. Tuna haijalishi kwamba amepanga au nini. TFF ingieni kazini, chomeni. Kama CCM ana hela basi walinde mpaka huyu wamwekee ulinzi basi, waanze kulinda kila Mtanzania hivi hivi mmoja mmoja, tuwape kazi CCM. Boke hatakiwi kuishi kama anavyofanyia wengine, hatakiwi kuishi mara mama zake msenge mmoja.
Tunajua kwamba anapoishi nyumba ikawashwa pamoja na hao ndugu zake huko, kwa sababu hao ndo wanafuga ubovu. Haiwezekani mwenzi umeteseka naye gerezani, Mungu kawasaidia, tumewaombea tena, walipokelewa vizuri tukawaombea wenyewe, tukasali, tukacheka pamoja, tukasema alhamdulillah, mmeachiwa tena, ukamrudisha mwenzio gerezani kweli? Roho gani hiyo? Hata kama ni mchawi, sio uchawi wa kidesign ya kurudishwa tena mwenzio kwenye mateso makali eh? Sio vizuri hata kidogo. Hapa tunakusanya detail, tunaendelea kukusanya. Yeye mwenyewe Afrikana alisema kwamba nikikamatwa ushahidi uwapa, Boke ndo mtu wa kwanza, na yeye mwenyewe ameshajulikana. Kaka Jay, kama uko hapa chini, tunakuomba
Yaani watu kama hao,
watu tunawindwa tuwachekee. Haiwezekani tuwachekee watu ambao tunawamudu. Haiwezekani tunasema watu wasiojulikana, kumbe wasiojulikana watu nao humu humu. Tumewachekea kumbe
yaani watu kama hao wanaochomachoma wenzao, hao watu wafike hatua na wenyewe wasipewe usalama hata kidogo, hata kidogo. Yaani sasa hivi kama mbwai mbwai.
Saudi kuna mwingine nitakwambia, Saudi kuna mwingine nitakwambia ndo anatumwa huko, nitakwambia, nitakuandikia inbox afu utawaambia.
Aya, hamna shida. Yaani tutadili nao sasa hivi. Yaani sasa hivi mnavyotaka tunataka, unavyonitafuta na ndo ninavyokutafuta kwa mama zenu. Yaani mwendo wa kutafutana, tafute nitafute, tafuta kukumaliza naye mamaye.
Sijui nani anaweza akawa na namba ya Mr. Ngosha.
One love, one love, one love. Mimi tukishashuka hapa dada one love, mimi nitaje tu nyumba hiyo shangazi ya Boke anapokaa. Mimi na vijana wangu pale Dar es Salaam pale watamshughulikia. Sitaki.
Ngosha, yani Ngosha angepatikana kama kuna mtu ana namba ya Ngosha. Maana Ngosha naye si alichomeshwa pia na Boke. Ngosha mpaka sasa hivi hayupo ndani, alikimbia kwa sababu hiyo. Boke alimpelekea mapolisi hadi nyumbani kwake.
Unasikia one love? Unasikia? Kama una nyumba kama una
Yaani Ngosha ndo anayetakiwa. Mimi nyumba ya shangazi yake simjui, kwa hiyo akipatikana Ngosha atasema kila kitu.
mimi na vijana pale Dar es Salaam sihitaji hata shilingi moja, acha nifanye hiyo kazi mimi. Hiyo nyumba ichomwe. Hiyo nyumba ya shangazi lake lichomwe, hilo lishangazi lake. Choma choma tu.
Kama kuna mtu ambaye ana namba ya Ngosha.
Karibu. Tuna masikitiko makubwa leo.
Poleni sana sir. Mimi binafsi bado na dua, yani sielewi yani hizi yani haya mambo nayasikia tangia jana, yani wanaume ndo wameanza kuongelea haya mambo. Nilikuwa napita pita zangu nikasikia, sasa semaji inakuwaje hii? Lakini sijastuka sana kivile, kwa sababu yule dogo kwa kweli nimeanza kumuelewa kitambo sana kwamba sio mtu tena sahihi. That's why sikuwahi. By the way, ni binti fulani ambaye aliaminika sana, ushawishi wake ulikuwa mkubwa kidogo before maandamano, lakini baada ya kutoka kwa kweli alipochukuliwa huko hata simuelewi tena. Tulikuwa na contact kabisa direct, tunaongea sana
You you are.
hata kuna vitu ni tumemwahidi mimi na mtu fulani hapa maarufu sana, mwanaharakati mkongwe sana, kwa wote tukiongea tunaunganisha ni namba zetu, yani tunaongea mengi sana,
Much money Me, I have a YouTube that you don't know. This one, what is it?
lakini muda ulivyokuwa unaelekea
I don't know. You check what.
Ilikuwa nakichukua muda wangu kumshawishi, unaelewa kwamba wewe hizi harakati wewe haufanyii mtu yoyote hapo, unajifanyia, yani unafanya harakati kwa ajili yako peke yako. Why unataka kurudi nyuma namna hii? Unajua kaka, unajua moja mbili tatu, mimi hawa watu kama yani watu hata wanitulii hali nini na nini. Sasa ikawa lawama lawama za kijingajinga, kana kwamba anafanyia watu yani. Nasema poa, lakini kwambie wewe unajua wewe ni jembe sana. Kikubali kwamba kipondo ulichokipata kikurudishe nyuma, basi ndio unaelekea kufa. Lakini nadhani ilikuwa ni hiyo ndio ilitakiwa chachu ya wewe kuendelea mbele. Sema tu ndio hivyo, mtu ambaye ninahitaji atusaidie, aungane na mimi, angalau ukae hata sehemu ambayo iko safe ili uendeleze mapambano. Lakini yule mtu ambaye mimi nilikuwa nikimtegemea binafsi, kumbe yeye alikuwa ashasoma mchezo kitambo sana. Yuko hapa anakuja hapa siku zote, ni mtu wa Clubhouse, lakini siku hizi ndo tunakuwa naye siku nyingi sana hapo, unaelewa? Nadhani mnamfahamu. Sasa yule alikuwa ashaelewa mchezo, kwa hiyo yule akawa ananikwepa. Baadaye sawa fresh ndugu yangu, tutajadili haya. Baadaye ndio hivyo kimya, jamaa simuoni. Kwa hiyo nikawa naelewa okay. Kama vile huyu jamaa ashashtuka mchezo. Na mimi sasa nikawa naendelea kumsikilizia mtu huyo sasa akiwa hapa sasa akiwa amerudi kwa sura nyingine hapa TikTok. Nikaanza soma mchezo nikasema okay, ni kweli huyu jamaa alikuwa sahihi. Na mimi kikweli ndo nikawa nime stop, nikawa nimeacha kabisa. Na nikasema kweli basi ngoja nimtazame. Imeenda hivyo. Sasa mada ambazo anakuwa anajadili pale ndio ikawa inanishangaza. Sasa imekaa hivyo siku moja, nafupisha story hii ni washangazeni kidogo wote hapa. Sasa kuna siku nikamwona bwana Trump anaingia pale. Ilikuwa ni usiku sana huko kwetu. Kwa mida hapa nilipo ilikuwa mida ya saa 6 sijui saa 6 usiku. Nikamwona Trump yuko pale, nadhani kuna wengine baadhi yenu hapa mlikuwepo pale. Sasa maswali akawa anamuuliza Trump sijui nini na nini, tapeli moja mbili tatu, si unaelewa eh? Haya. Nikasema sasa inakuwaje hapo? Why inakaa nikaanza nikajiuliza huyu jamaa, yani president wetu inakuwaje TFF? Why umepanda hapa? Sasa Mungu akusamehe. Yeah. Sasa mimi nikamuelewa jamaa alijaribu kidogo kuplay vizuri japo haikuwa sahihi kupanda pale. Sio kwamba namlaumu kwamba kwa nini alipanda siku ile pale, lakini maana tunamwamini, sio? Kwa aliweza kuulizwa maswali mengi ya kiwaki, ya kipuuzi, lakini akajaribu kwenda nao. Ikafikia hatua hiyo siku sasa, ndo maana mimi kuhusia swala hilo. Wakawa wameanza kuongelea maswala sijui kukutana wapi, sijui wakale bata, sijui nini na nini. Mnaelewa? Nikasema okay. Nikasikia hoja zao, nikasema okay, mbona hii sio salama sana? Why? Sasa nikaona baadhi ya wengine ambao tunakuwa nao kwenye mrengo mmoja, lakini nao wakawa pale wakiwa kama wanakubaliana na hilo swala wao kukutana, sijui ndio wakale bata wapi nini na nini. Sasa nikaelewa okay, nikaanza kuelewa okay, hapa kuna mchezo fulani huyu binti anataka kuchezea watu, sijui kwa ndo anataka kuchomeshea watu. Kwa hiyo kaenda hivyo, nikawa naona okay, huyu tayari huyu ni mwingine kabisa, huyu anatumika. Nikasema hapa kuna mbinu mbaya sana, yaani kuna mipango mibaya alionayo huyu binti. Huyu ni mwingine kabisa. Huyu ni ana contact direct na Mafueli, maana unajua crew yake nzima ndo hivyo tu. Kwa hiyo mimi sistaajabu sana niliposikia hizi taarifa, sijui amechomeshea, yaani mimi hapo nilitegemea, niseme nilitegemea kidogo kwamba hayo yanaweza kuja kutokea siku moja, huyu binti akaingiza watu matatizoni, na that's why wengine tulikuwa nao Bennett before yeye kuchukuliwa, kiukweli tulikuwa tumerudi nyuma kwa sababu hiyo. Na nimshukuru sana huyu ndugu yangu hapa, sitomtaja jina, kitambo sana tuko naye hapa, japo alikuwa huko Clubhouse kitambo, bado nimpongeze sana, yuko genius, hadi mfundi kabisa, alielewa mchezo mapema sana. Bwana, big up sana kama unanisikia hapo ndugu yangu.
Kiukweli sasa kama ndo hivyo, mimi sina haja tena ya kuwa hata namkalia kimya, maana alibaki na niheshimu, alijua msimamo wangu bado uko vipi, na akuwa na akitaka kuniataka kuwa natumia nani yake direct. Kuna account fake nilikuwa nikiona nikipokea message fulani fulani, nikaelewa okay, nikawa naelewa huyu ni mtu fulani, lakini kuja direct kuniataka hapana, hajawahi, na mimi pia sijawahi, lakini for now, yani kama nanisikia na mashushuru wako walioko hapa, pelekeni taarifa kwamba kuna mtu fulani ameamua leo kutangaza kwamba wewe yani hakuna tena ile limit, hakuna ile mipaka kwamba sijui kaka, yani mimi yani usiniite kaka wala usifikirie kabisa, yani kama hizi, yani mimi sio kama mimi naelewa hizi ni habari za kweli, wewe umehusika huyo binti kutekwa, na mimi naamini upo bado mchezo wako unaendelea na utafanya, yani utafanya haya mambo kwa muda mrefu sana, maana umeachiwa ili uje ufanye huo ushenzi. Sasa na wewe kumbuka, wewe ni binadamu una maji na damu na nyama kama sisi afu unakula tunachokula hicho hicho na unaishi ambapo wengine wanaishi. Usidhani kwamba wewe utaishi milele au wewe huwezi kusalimiwa. Yaani wewe salamu lazima upate, sababu hao unawatendea hivyo unaishi nao, wako hapo wengi, tuko hapa. Sasa wewe utasalimiwa na kutangazia kuanzia sasa, sitaki na yani usiwe na kuja na account fake kuniataka, yani njoo direct, yani njoo straight. Maana mimi sasa hivi ile heshima kwamba kaka, mimi ondoe kabisa binti, yani wewe ondoa kabisa.